Amen. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri ukiwa umeketi pale ulipo. Amen. Bwana asifiwe. Haleluya. Ujumbe ambao nimetumwa nao leo kidogo ni ujumbe ambao sijawahi kuzungumza wakati mwingine. Roho Mtakatifu amenihudumia tu usiku nilipokuwa ninautafuta uso wake kuiombea ibada. Sema nawe. Amen. Mwambie jirani, Bwana atasema nawe. Yes, kwa wageni naitwa Gideon Mwarandu, nimeokoka kwa neema ya Mungu, ni baadhi ya watumishi katika nyumba hii kubwa. Amen. Na nimeoa, nampenda Yesu, nampenda mke wangu. Amen. Bwana amenibariki na watoto wengi, tunaona podo langu limejaa. Amen. Na watoto wanne, watatu wa kiume, mmoja wa kike, na sote tunashukuru. Amen. Haleluya. Bwana asifiwe. Ahimidiwe Bwana ambaye alisababisha kwamba kutoka kwa hii ndume kukatoka binti mrembo jameni. I'm satisfied and contented with her. Amen. May God bless you, Mama Morris. May God bless you, my comfort. May God bless you, my honey. May God bless you. Amen. Nimefanya makusudi leo nitapikiwa vizuri nikifika nyumbani. Amen. Mimi ninaomba ya kwamba utakachokiandika kwenye kitabu pia kiandikwe katika moyo wako, ili wakati ambapo unapaswa kutetewa na neno hili likaweze kuinuka ndani yako na ukajitetee ama ukatetewe na neno hilo. Sitting at the table, kuketi mezani pa Bwana. Sitting at the Lord's table, kuketi mezani pa Bwana. Amen. Hallelujah. Tafadhali mimi ninakuomba that may the Lord help you so that you may find your place at his table. May the Lord help you that you find your place at his table. Bwana asifiwe. A feast has been prepared for you. Kuna karamu ambayo Bwana ameiandaa kwa ajili yako. Amen. Katika dunia, katika ulimwengu huu tunapitia mambo mengi ya dhiki, tunapitia mambo mengi ya uchungu, tunapitia mapito ambayo wakati mwingine yanasababisha tukakaa hata macho usiku kucha. Hata mimi pamoja ya kwamba ni mtumishi wa Mungu na nimemtumikia Mungu kwa kipindi, lakini kwa sababu nina mwili huu wa mwanadamu, kuna mara tu nikisema ukweli ambapo naweza nikapitia masuala ambayo yatanisababisha nikawa macho usiku kucha nikijaribu kupiga mahesabu, lakini nashukuru ya kwamba katika kukaa kwangu kuwaza na kuwazua, Bwana huwa ananena nami na kunipatia faraja. Amen. So ni cha faraja sana kwangu nilipotambua ya kwamba Bwana aliponiita hakuniitia tu mateso, hakuniitia tu kilio, hakuniitia tu majaribu na vita vya rohoni, lakini Bwana aliniitia karamu. So kuna karamu ambayo Bwana ameiandaa kwa ajili yako. Ninakuombea mpendwa ya kwamba usizimie katika safari kabla ya kufika mezani na kuketi kwenye karamu. Bwana asifiwe. Haki nimekuombea ya kwamba usizimie, kwa maana najua kuna wakati kuna uchungu unakaa moyoni kwa sababu ya vitu ambavyo huwa tunavipitia. Na kama kanisa itakuwa mahali pa watu kuweza kuwa huru na kutembea katika kweli, mahali ambapo hawajajifunika na smile bandia bandia, utajua ya kwamba kuna uwezekano ya kwamba labda mpendwa uliyeketi karibu nawe anaugua. Mpendwa uliyeketi karibu naye anaweza kuwa na kilio katika moyo wake. Akiinua mikono yake anasikia wakati mwingine imekuwa mizito kwa sababu ya mapito ya uchungu katika maisha. Amen. Ninatamani kama kanisa la leo tunaweza kuwa kama kanisa la mitume ambao hatutawasilisha tu a superficial way of presenting even the men of God. Kwa maana mimi kama mtumishi wa Mungu huwa napitia mapito makali. Amen. Vita si rahisi wakati mwingine, na ninaweza kusema kama Daudi alivyosema, kama Bwana asingelikuwa upande wangu, ningelikuwa mimi kwanza nimekufa kitambo na nikazikwa na nikasahauliwa. Amen. Kuna watu wachache ambao labda walifika mahali nilipofika, Nakumbuka kuna vitu siwezi kusahau. Siku nilikuwa namkumbusha Mungu mara tano ambapo Bwana ameniepusha na mauti. Na kwa hiyo mara tano ambapo Bwana ameniepusha mauti, mara moja haikuwa kwa mkono wa adui, lakini kulikuwa kuna ushawishi wa shetani na shida nazozipitia, na mwenyewe nikachukua sumu nikanywa ili nife. Na nikasikia nikana kwamba nina starehe saa zile ambapo nasikia roho inapiga mpaka naisikia masikioni. Amen. Msimu wa baridi kama huu, I think nimekumbuka kwa maana ulikuwa around this season, msimu wa baridi. Amen. Na nikakaa pale kwenye kiti nimekunywa sumu, na sumu kuna baridi kali nje. Pioneer pale tulipokuwa tunaishi kuna baridi. Sitting room nimevaa sweater, nimevaa jacket, lakini natoka jasho na napumua sana. Baba ananiuliza uko poa, uko sawa? Namwambia niko sawa. For the first time haitawahi nitokea tena ati nilikuwa niko sawa na ninafurahi nafa. Nakwambia majonzi yako. Na hii dunia ambayo tunaishi kuna mapito. So usijione ni kana kwamba wewe labda umeonewa unapojipata kwamba unapitia mara nyingine mapito ya uchungu. Haya mapito ya uchungu, kuna kukataliwa katika mapito ya uchungu. Katika mapito ya uchungu kunaweza ukaishi ni kana kwamba uko invisible. Alafu kinachokuumiza ni ya kwamba hapo awali ulikuwa unaonekana. Hata wapendwa unaowaita wapendwa wanaweza kusahau upendo na wakakusahau. Maandiko yanasema ya kwamba hata mama anayenyonyesha anaweza akasahau mtoto wake aliyembeba na kumzaa. Amen. Lakini Bwana anatutia moyo, anasema mimi sitakusahau, mimi sitakuacha, mimi sitakupungukia. Hakuna chochote kama mwanadamu, jitie nguvu kwa hii ya kwamba hakuna chochote wewe kama mwanadamu unachopitia ambacho Bwana atafanya kugairi neno lake na akakuacha peke yako. Ungesema amina kama unaamini. Amen. Tumesema ya kwamba ujumbe wetu wa leo ni ya kwamba karibu mezani, keti mezani. Mwambie jirani, keti mezani. Amen. So ujifanye kama waiter in a 5-star hotel. Mwambie jirani, keti mezani. Wengine nimeangalia kama mtu angekuwa ni waiter na kaa hivyo jameni, hiyo hoteli ingekuwa labda inafilisika. Nasema jifanye kama waiter, mwambie mtu keti mezani. Aya ya Mzee Kimani, naitwa ni Mzee Mwangi, ungekuwa unaangalia kuna ushers wengi hapa, wengine wamejificha tu, ambao wanafaa kukaa katika department ya usher, wameifanya vizuri sana. Pigia Bwana Yesu makofi. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Huniuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake, sio langu, kwa ajili ya jina lake. Naam, hapo sasa. Nijapopita katika bonde ama kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya. Hebu rudia hayo maneno kwanza, sema nijapopita kwenye bonde la uvuli wa mauti. Watu ni waoga nakwambia, na kupita hapo mali. Hata kama wewe ni mwoga, sema sitaogopa mabaya. Hebu iseme na imani kidogo, sitaogopa mabaya. Yeah. Kwa maana wewe upo pamoja nami, gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Tuendelee. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika. Sikiliza sasa kibwagizo, napenda hiki. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu.
Nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Kwa nini nikae kwake milele? Maana ndio kwetu. Mimi nilihama kitambo, ninaishi hapo nyumbani mwa Bwana milele. Amen. Bwana asifiwe. Tumesoma Zaburi hii kwa sababu nimekuja kuelewa mwandishi kwa Roho Mtakatifu akiuandika wimbo huu ama Zaburi hii, alikuwa anasema ya kwamba kwa mwana wa Mungu aliyekubali kwamba Bwana akawe mchungaji wake, safari yote ambayo Bwana anakupitisha na kukuongoza ni kwa sababu anataka akufikishe mezani. Umenielewa? It's a journey that the man of God is talking about. Hii ni safari hii. Katika imani ni safari tunatembea na Kristo. Hatuko pale tulipoanza. Amen. Nazikumbuka siku ambazo nilimkabidhi Yesu maisha yangu. Nakumbuka mapito makali ambayo nimeyapitia. Lakini kuna vituo fulani katika safari hii ambapo Bwana huwa analenga akikuongoza, anakufikisha mezani. Akikuongoza anapokulaza katika majani mabichi, anapokupitisha pale karibu na maji yaliyo matulivu, anakuongoza kwa njia za haki. Kwa maana ni kwa hii njia ya haki peke yake ukiongozwa uko salama. Na mapito haya katika njia za haki, kumbe kuna uwezekano ukajipata ya kwamba unafika stage inayoitwa bonde la uvuli wa mauti. Amen. Lakini kile ambacho huwa ninafurahia ni ya kwamba sijajiongoza mwenyewe. Iwepo unajiongoza mwenyewe, basi una haki ya kuhangaika. Lakini iwepo hujiongozi mwenyewe, Bwana asifiwe, jifundishe kutulia na kuwa na ujasiri hapa unapofika katika stage inayoitwa bonde la uvuli wa mauti. Bwana asifiwe. Kwa nini? Kwa maana hii safari sikuanza kutembea peke yangu. Hii safari nilipoanza, tulianza na maagano na Bwana ya kwamba wewe ni mchungaji wangu na hautanichunga na simu tu, hautanichunga ukiwa mbali na kunitazama. Hii safari niko salama tu iwepo utatembea na mimi. Amen. Kuna watu wanamlaumu Musa, wanasema ni kana kwamba alikuwa muoga. Oh, kuna wakati ni kama kwamba hakuwa na imani, lakini alielewa umuhimu wa hii safari. Ukiitembea unaitembea na mwenye safari. Kwa maana hii safari hata kama ninaita yangu, si yangu hii safari. Kuna yule ambaye ni tour guide, kuna yule ambaye ni mchungaji, kuna yule ambaye ananishika mkono na kunielekeza. Amen. Tangia nilipomwambia kwamba wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, basi akaanza kuniongoza kwanza, ili kuhakikisha kwamba nina misingi mizuri na nina imani ambayo inachipuka ili nitembee naye. Alihakikisha kwamba amenipeleka kwenye malisho ya majani mabichi, akanifundisha na kujifunua kwangu katika malisho hayo, akanijenga ili miguu yangu iwe na nguvu na niache kuwa mtoto tu ambaye atakuwa na maziwa peke yake, lakini anaweza kula hata chakula cha mifupa, maana ni katika hiyo nitaweza kutembea na kuongozwa katika njia za haki. Amen. Na Bwana anafanya hivyo kwa maana anataka ajipatie utukufu. Si ni kweli jameni? Huniongoza kwa njia za haki kwa ajili ya nani? Ya jina lake yeye mwenyewe. Amen. So mojawapo ya mandate nilionayo hapa duniani katika kuishi kwangu na maisha yangu ni kuhakikisha kwamba jina lake lina ajili ya jina lake. Amen. Amenipa jamii kwa ajili ya jina lake. Amen. Lakini hii safari haikomei pale. Yaani kama bado uko duniani na unatembea na Kristo, Usione ni kana kwamba safari yako imefika tamati. Tamani uweze kusonga hatua nyingine zaidi ya zile hatua ambazo umepiga. Mahali ambapo ni kana kwamba kuna kilio, kwa maana ni bonde la uvuli wa mauti. Hapa ni mahali ambapo shetani hautamsoma kwenye maandiko, lakini unaweza ukamuona kwenye ndoa yako. Shetani unaweza kumuona kwa mashambulizi katika afya yako. Shetani unaweza kumuona katika jamii yako. Shetani anaweza amua ya kwamba, amen, ajidhihirishe kwako hata katika huduma unayoifanya. Amen. Bwana asifiwe. Katika hii safari hatumuoni Mungu peke yake. Kuna wakati shetani kanapenda kujionyesha. Na naweza kuwa ninazungumza na mpendwa ambaye saa hizi katika maisha yako uko katika hiyo stage ambayo shetani ni kana kwamba anataka kujitukuza, anajionyesha. Wakati mwingine anakuja kwa vitisho, wakati mwingine anakuja amechukua mfano wa simba anayenguruma. Kwa maana maandiko yanasema kwamba mshtaki wako shetani anazunguka akinguruma kama simba akitafuta yule atakayemrarua. Amen. Lakini ni kama simba, yeye si simba. Amen. Vitisho vyake havitaniogopesha. Huwa ninajijenga imani katika maombi na ushirika wangu na Kristo, hata katika kulisoma neno lake, ya kwamba na mimi binafsi kama mteule nijapopita kwenye bonde la uvuli wa mauti, imani yangu isiweze kutindikiwa, lakini niwe thabiti hata katika yamelengwa ili kuweza kuichoma choma imani yangu ili ufe. Amen. Ayubu akasema, je, tutatarajia mema peke yake lakini pia si mabaya? Amen. Kumaanisha huyu jamaa alikuwa thabiti. Akasema hata mabaya yaje, sitaogopa mabaya. Kwa maana Mungu hafanyiki kuwa Mungu wakati wa sherehe peke yake, lakini wakati pia dhiki zinapozuka, Mungu anabaki kuwa Mungu. Na Mungu hupenda kujidhihirisha nguvu zake wakatele wakati wa mateso. Amen. Kwa hivyo kama yeye, mimi sitaogopa mabaya. Amen. Kwa maana haya mabaya huwa yanadhihirika ili Mungu akaweze kujidhihirisha kwako kama Mungu akupiganiae, kama Mungu akuteteae, ili useme kama Ayubu ya kwamba ninajua mtetezi wangu yu hai. Mama, dada yangu, ndugu yangu, baba yangu, unaweza kuwa katika maisha yako saizi uko hapo mahali ambapo unapitia changamoto na unapitia maumivu makali ambayo mengine hata hauna rafiki wa kuweza kushiriki na yeye. Nataka nikuhakikishie kwamba Bwana ni kimbilio na ni ngome na ni msaada wako wa karibu utakaoonekana katika msimu huu unaopitia. Mkate unaoshuka kutoka mbinguni, manna from heaven, akawalisha wana wa Israeli kwa miaka mingi, watu milioni zaidi ya 3 kwa miaka mingi. Bwana asifiwe. Kwa chakula ambacho hawafanyi kazi. Sikiliza, kazi yako ni njia ambayo Mungu anatumia kwa kukutosheleza, lakini Mungu ana uwezo wa kukutosheleza hata pasipo kazi yako. Kwa hivyo mpendwa, ambaye saa hizi uko hapo mahali ambapo umeandika applications hujapata kazi, ukiwa mwaminifu na kama we ni mtu unayependa ushirika, haikudorora, waliendelea kunawiri. Kwa maana haya matukio huwa yanatukia ili Bwana akaweze kujionyesha mwenye nguvu kwa niaba yetu. Amen. Bwana asifiwe. Daudi anasema ya kwamba sitaogopa mabaya, kwa maana gongo lako na fimbo yako vinanifariji. Amen. Si utarajie leo kufarijiwa na Bwana. Nasema leo tarajia ufarijiwe na Bwana. Unayepita mahali ambapo kuna vilio, unayepita mahali ambapo kuna upinzani, uko hapo kwenye bonde la uvuli wa mauti, tarajia kuweza kufarijiwa na nani jameni? Na Bwana. Aya, Daudi anasema ya kwamba kwa maana gongo lako na fimbo yako yanifariji. Alafu kitokea hapo, kwa maana Mungu ni mwaminifu, Na uaminifu wa Mungu ni ya kwamba kwa kila chozi ambalo umelilia lazima ulipwe. Tunaelewana? Hakuna mapito utakayoyapitia na kuonyesha uaminifu wako na ubaki vile ulivyo. Kamuulize Ayubu, alipopoteza watoto alipewa maradufu. Amen. Afya yake ilirejezwa kwake. Utajiri na mali aliyokuwa amepoteza zilirejea. Kwa hivyo tunapozungumza kuhusu rejesho, si ya kwamba tunakuchocha, tunakwambia ukweli, kwa maana hiyo inakuwaga ni asili ya Mungu, ya kwamba katika makilio lazima kwa machozi unayoyalia Bwana atakurejeshea. Amen. Bwana asifiwe. Mwambie jirani, Bwana atakurejeshea. Yes, mimi ninahitaji na ninategemea na ninatarajia urejesho. Jumapili iliyopita wakati ambapo Baba Charo akiongea, amen, na tumemuona, kuna wakati tulimleta kama ameketi kwenye kiti. Amen. Wakati mwingine tukamleta akiwa na mkongojo mmoja. Wakati huu amekuja na fimbo na akihubiri fimbo ilikuwa mbali. Jameni, tuna Mungu anayeweza akatuhuishi. Ni Mungu. Mwamini Mungu. Amen. Jiambie nafsi yako mwenyewe ya kwamba utamwamini Bwana na kumtumainia Bwana. Kama vile mtumishi wake Pastor Otina amesema asubuhi ya kwamba tumtumainie Bwana kwa mioyo yetu yote. Amen. Na wala tusitegemee akili zetu wenyewe. Jifundishe kumtumainia Bwana na kumshikilia Bwana hata unapopitia magumu na mabaya na maovu. Amen. Kwa maana kuna malipo hapo mbele. Amen. Sasa Daudi anasema kwamba unaniandalia meza. Amen. Unaniandalia meza ama unaandaa meza. Amen. Mbele yangu kuna meza imeandaliwa jameni. Mbele yangu kuna utukufu umewekwa kwa ajili yangu. Mbele yangu kuna heshima. Mbele yangu kuna Mungu atakayenifurahisha. Mbele yangu kuna Mungu atakayenilipa. Natarajia kuna wakati ambapo kutafanywa karamu, na karamu hii itakuwa ni watu wamekusanyika wakiweza wenyewe kushughulika kuweza kusimulia wema wa Mungu kwa ajili ya maisha yangu. Najiambia mimi kama mwana wa Mungu ambaye nimekubali na kusema ya kwamba hata kama kuna wakati wa kilio sitakomea na machozi, hapana. Kuna wakati ambapo Bwana atanifurahisha. Amen. Unaandaa meza mbele yangu. Sijui kama unaamini ya kwamba kuna meza imeandaliwa mbele yako. Kuna wengine wetu ambao umefika hapo ambapo sasa msimu wa kilio unaisha na Bwana ameandaa meza mbele yako. Amen. Nakwambia wakati wa uchungu siku zinakuwaga haziendi haraka. Wakati wa kusota, amen. Bwana asifiwe. Kwa leo walishawahi kuexperience mwezi kona, ule wakati ambapo sasa pesa zimekuishia, unaishi kwa madeni, siku haziendagi haraka. Si ni kweli jameni? Aya. Wakati ambapo kuna hali ngumu unaipitia, unaweza kuangalia sana, kuiangalia tena na tena, ni kana kwamba siku hazitembei. Usiwe na shaka, kuna meza Bwana ameiandaa mbele yako. Na kwa kila mwana wa Mungu, Mungu huwa anakufikisha hapo kwenye meza aliyoiandaa. Kwa maana kuna viwango vya utukufu ambavyo wewe kama Mkristo ama mteule hautavifikia mpaka ufike mezani pa Bwana. Na Mungu ni mfalme ambaye huwa hali peke yake kwenye meza yake. Hapo awali, zamani hizo, wafalme walikuwa kila wakati wanapokula, amen, walikuwa hawali peke yao. Muulize Daudi alipomwita Mefiboshet, akamwambia kutoka leo utakuwa miongoni mwa wakuu wanaokula mezani pangu. Amen. Bwana asifiwe. Na hii meza ambayo ilikuwa inawekwa hazikuwa meza nyingi, ilikuwa ni meza moja kubwa, na viti vinawekwa, iwe ni round, amen, iwe ni oval, Iwe ni meza ya rectangle, lakini ilikuwa ni moja kubwa ambayo katika sebule ama chumba cha kuliwa cha mankuli, hii meza iliwekwa. Amen. Na mfalme alikuwa anajichagulia watu wa kuketi naye mezani. Tunaelewana? Hakuna mtu aliyejituma mwenyewe kuketi mezani, lakini mfalme aliyetualika katika karamu huwa anachagua, anasema kwamba fulani, Pastor Otin, kiti chako it is reserved here. Amen. A seat is reserved for you. Mwambie jirani, a seat has been reserved for you. We nifuate, tutaelewa kule nakoenda. Nimezungumza na nitarudia tena. Sikilize jameni. Kuna viwango katika kutembea na Mungu ambavyo hautavifikia kama hauta access meza na kuketi kwenye meza. Bwana asifiwe. Nasema Bwana asifiwe. Nataka tuende kwa neno la Mungu tena, Mathayo 22. Mathayo 22 pale tutasoma kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 5. Mathayo 22. Nenda kwa Biblia lako, na kama una daftari mahali pa kuandika utaandika. Yesu akajibu akawaambia tena kwa mithali akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja aliyemfanyia mwanawe harusi. Akawatuma watumwa wake wakawaite walioalikwa kuja harusini, nao wakakataa kuja. Oh God. Kunao walioalikwa harusini, lakini cha kuhuzunisha ni ya kwamba walioalikwa harusini, maandiko yanasemaje? Nao walifanya nini jameni? Wakakataa kuja. Neno linasemaje? Ya kwamba unapoisikia sauti yake, jameni mpendwa, usiufanye moyo wako kuwa mgumu. Kuna karamu imeandaliwa kwa ajili yako mpendwa. Kuna meza ambayo Bwana ameiandaa, na ninaona kuna viti ambavyo vimewekewa stika reserved for so and so. Una nafasi yako mezani pa Bwana. Amen. Ulikusudiwa tangia misingi ya ulimwengu ya kwamba uwe miongoni mwa watakaokula na mfalme wa wafalme katika meza hii. Bwana asifiwe. Akawatuma tena watu kwa wengine akisema, waambieni walioalikwa, tazama, nimeandaa karamu yangu, kama vile ninavyosema leo. Tazama, karamu imeandaliwa. Amen. Ng'ombe zangu na vinono amekisha kuchinjwa, na vyote vimekuwa tayari. Njooni harusini, njooni kwenye karamu. Amen. Na narudia tena kwamba unapoisikia sauti yake leo, usiufanye moyo wako kuwa mgumu jameni. Hii safari huko unapitishwa mateso ya bure tu. Hii safari huko unapambanwa na kupingwa na nguvu za giza bure. Watu hawajakuchukia bure mpendwa. Vyote ambavyo ibilisi amevisababisha vikawa upinzani kwako ni ya kwamba akupinge usipafikirie mezani. Lakini mimi nasikia sauti ya Bwana ikiniambia ya kwamba meza imeandaliwa kwa ajili yako. Hii karamu akiiandaa katika moyo wake na mawazo yake, alikuwa anajua ya kwamba mpendwa, wewe unapaswa kuwepo karamuni, na vyakula vilivyowekwa katika meza hii, nakwambia hakuna hata kimoja uko allergic kwacho. Nakwambia menu iliyo kwenye karamu hii ni tofauti. Hautakula mudhokoi wa kukuvimbisha tumbo kwa sababu ya baridi. Menu nakwambia iko tofauti. Haleluya, Bwana asifiwe. Hii meza haina mashakura.
Mpishi ni Roho Mtakatifu. Na kile ambacho amekipika alikuwa ana wewe mawazoni. Kwa maana najua ukija ukila kwenye meza hii kuna viwango utaingia tu ukikaa mezani. Kuna misimu itakuwa halisi kwako tu ukikaa mezani. Kuna vilio vitakoma tu ukikaa mezani. Lakini changamoto ni ya kwamba meza inapoandaliwa huwa inaonekana ni kana kwamba ni extension bado ya majira ya uchungu. Na ndiposa Daudi anasema unaniandalia meza mbele ya watesi wangu. Si ya kwamba watesi hawapo, si ya kwamba ugonjwa haupo, si ya kwamba bado haukataliwi. Ni meza inaandaliwa ungali unalia. Ni meza inaandaliwa ngali bado kuna wale waliokufuatia, ya kwamba uwepo wa maadui zako haupaswi kukusumbua na kuweza kukuondolea attention yako kwa meza iliyoandaliwa. Haleluya. Nikamuuliza Bwana, kwa nini ukawaleta mezani hawa? Unajua kuna watu ukiwaona kama chakula kimeletwa, appetite inaweza ikaondoka. Ushawahi kuona mtu chakula kimeletwa lakini stories zikainuka, appetite ikaenda? Sasa ni majaribu gani haya Bwana, ya kwamba chakula kiwepo na bado kuna mahadui wananikodolea macho, bado wamekaa vikundi vikundi pale wananong'onezana wakinisimanga. Jehova, unamaanisha nini kwa hili swala ya kwamba hati kuna meza? Na hata nikiangalia kuna message nimetumiwa leo, landlord ameniambia vitu vyako viko nje, ukitoka kanisani njoo, lakini vitu vyako viko nje, na kesho tuonane kwa chief. Ni kitu gani hiki Bwana? Amen. Ni kwa sababu maandiko yanasema tangu zamani za Yohana Mbatizaji mpaka leo ufalme wa mbinguni unapatikana kwa nguvu. Haleluya. Jirani, tupambane. Ndugu yangu, tupambane. Piga moyo konde, futa machozi yako. Nasema piga moyo wako konde. Jilazimishe kumaliza kilio chako. Ni hatua ya imani, kwa maana hauwezi ukala wakati unalia. Hauwezi ukawa unala wakati macho yako yako kwa shida na dhiki zinazokuzunguka. Bwana asifiwe. Imarika, imani yako iwe imara. Bwana yuko pamoja nawe. Hii meza haijaandaliwa na wachawi. Ni tofauti na vyakula ambavyo ulikuwa unalishwa na wachawi usiku kwenye ndoto. Hii meza imeandaliwa na Bwana kwa ajili yako. Nasema hii meza imeandaliwa kwa ajili yako. Umelengwa ya kwamba katikati ya kilio, kilio kibadilike na sifa zichipuke. Umelengwa ya kwamba bado daktari alikuambia na akathibitisha hautapona, lakini katikati ya ripoti mbaya ya daktari ukasisimke na kusema kama Ayubu ya kwamba ninajua mtetezi wangu yu hai. Pigia Bwana Yesu makofi na vigelegele. Mwambie jirani, karamu imeandaliwa kwa ajili yako. Ai, mapito makali uliyoyapita yasimeze uthamani wako. Majonzi uliyoyapitia yasisababishe kwamba ukajisahau wewe ni mwana wa mfalme. Kilio cha jana isiwe ripoti yako ya leo. Najua ndugu yangu umeteseka, najua dada yangu umepitia, lakini bado kuna Bwana anayesema unastahili kuketi mezani na kula kile ambacho amekiandaa kwa ajili yako. Haleluya. Bwana asifiwe. Wow. So kumbe hii meza mimi naichukua kama mlango. Hii meza naichukua kama mlango.
Naichukua kama mlango wa kiroho. Na huu mlango wa kiroho ambao naita meza, ni ya kwamba nikianza kukaa kwenye meza Bwana mpotevu, sikiliza. Haleluya. Alipokuwa anakula pamoja na nguruwe, maandiko yanasema ghafla akaanza kuwaza, ni watumwa wangapi katika nyumba ya baba yangu wanaokula na kusaza, na mimi niko hapa napambana kula na nguruwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Akasema nitarudi kwa baba yangu. Alipokumbuka meza iliyo katika nyumba ya baba yake, amen, alichukia makombo anayoyala na akasema ninachukua hatua, nitarudi kwa baba, nitarudi. Na huyu baba ni wa ajabu. Ni kana kwamba alikuwa anangojea urudi. Maandiko yanasema alipomuona mwana mpotevu, mwanawe, si ndo tunamuita mpotevu, alipomuona wewe ni mwanawe. Uwana wako haukuwahi kufutwa hata siku moja, umebaki kuwa mwana tu. Sasa kwa maana ulipotea tunakuita mwana mpotevu, hatujakuita sheitani, hatujakuita adui, hatujakuita mwana wa ibilisi. Ni mwana uliopotea wewe tu, lakini baba anasema njoo. Maandiko anasema na baba akaangalia kutoka mbali kule, akamwona mwanawe anakuja, bado ana matambara, bado ana harufu ya kunuka, harufu ya nguruwe. Na huyu baba ni mfalme mtawala, nakwambia ananuka manukato rafiki yangu. Lakini alipomuona mwanawe hakungojea aweze kubadilisha mavazi, vile alivyokuwa tu baba alikimbia na kumlaki mwanawe. Ni kwa nini leo ninahisi ya kwamba baba tena leo anataka kumkumbatia mtu? Kuna mwana mpotevu anaenda kupokea pambaja la baba. Kuna mtu aliyetoka katika nchi ya mbali, ametumikishwa, amesoteshwa, ameonewa, amelishwa makombo kama umbwa koko, lakini anaporudi, kumbe huyu ni mfalme, ni mwana wa mfalme huyu, ana nafasi katika moyo wa baba, ni mtawala mtarajiwa huyu. Alipofika baba akamkumbatia. My God. Alafu cha pili aliposema tu muvueni matambara. Unajua kwa nini avuliwe matambara? Kwa maana hata keti kwenye meza na munuko, avuliwe matambara. My God. Hallelujah. I am praying for that person that has been in a season of consecration. Amekuwa katika msimu wa kujitenga na anahisi ni kana kwamba ameishiwa nguvu, lakini Mungu alimpatia maelekezo specifically na anajisikia kwamba hana nguvu. Nakwambia ni matambara unaondolewa na utavalishwa mavazi ya kukaa kwenye karamu. Kwa maana hii karamu hapaingii mtu yeyote na sare yake anayoipenda. Amen. Kuna sare designated ya watu wanaokaa katika meza, wanavaa sare. Amen. Anasema Yohana, nikawaona watu waliovalia mavazi meupe yanameremeta, kwa maana mavazi hayo yanakaa ni kana kwamba walikuwa wameyachovya na kuyaosha kwa damu ya mwana kondoo. Amina. Kwa maana hii meza ni ya waliokombolewa peke yake. Hii meza ni ya waliotakaswa kwa damu ya Kristo Yesu. Nakwambia kuna injili ambazo tukizihubiri kama huna mavazi ya wenye karamu, hapa kwenye karamu tutakwambia utasema amina, lakini hautaweza kuingia. Lakini leo kama utamruhusu Baba ayavue matambara yako. Sikiliza, wacha watu wabaki na historia ya matendo yako ya jana na juzi na siku zilizopita, lakini wewe mruhusu Bwana leo akuvue matambara, na kuna mavazi ameandaa. Jesus. Na haya mavazi yako custom made kwa ajili yako. Hautavaa nguo ambalo ukivalia ni kana kwamba umepotelea humo. Amen. Haya ni fitting, yani inatengenezwa. Ili vazi lako lilikuwa tu kule, halikutafutwa. Huyu mwana alipoondoka kulikuwa kuna vazi pale joho la kumtoshea, na alipovalishwa akatoshea. Na alipovalishwa mavazi, kitu cha pili kilichorudishwa nini? Ni pete. Mwambie jirani, pete, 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 pete. Pete ni nini? Ni ishara ya maagano. Jameni, kuna maagano ambayo Mungu amefanya kwa ajili yako. Anakutarajia tu na wewe ukaweze kukubali na kuyapokea, kuishi kimaagano. Na ndiposa hatuishi vile tunavyotaka sisi.
Kwa maana sisi ni wana wa agano jameni. Haleluya. Na maagano yana nguvu. Hii pete ni maagano. Pili, hii pete ni ishara ya mamlaka. Pete ni ishara ya mamlaka. Hapo awali, all the princes in the land, wana wa wafalme walikuwa wanavishwa pete. Amen. Bwana asifiwe. Kumaanisha ni mtawala huyu. Ni tofauti, huyu si raia tu. Huyu ni mwana wa mfalme. Amen. Alafu maandiko yanasema na baba akaamurisha atafutwe yule aliyekuwa amenona mnyama. Sijui ni ng'ombe ama ni kondoo, lakini najua kwamba hakuwa nguruwe wala haikuwa manyani. Amen. Ilikuwa ni nini jameni? Ni ng'ombe ama kondoo aliyefanya nini jameni? Aliyenona, akachinjwa na karamu ikafanywa kwa ajili yake. Umeweka na kuandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Amen. Hebu niweke Biblia ya Kiingereza hapo kwa huo mstari, verse 4 ama ni verse 5, Psalms 23. Angalia King James Version niweze kuwasilisha kitu, najua muda umeenda. Amen. Verse 5. Can I get an English translation nikuonyeshe? I want to show you something that I saw. Wow. Thou preparest a table before me in the presence of my enemies. Hakuna full stop. Unaona kuna nini hapo? Unaona kuna nini? Sasa hapa anazungumza hii meza, ana interpret. Anasema, you have anointed my head with oil. My cup runneth over. Wow. I want you to look at the menu and the continents that are at the table. Daudi hapa ameiona moja. Anasema, you have anointed my head with oil. My cup runneth over. Bwana asifiwe. Hallelujah. Mpigie Bwana Yesu makofi mazuri. Listen. Ukisoma katika kitabu, thank you Jesus. I give you praise, I give you glory. Oh God. Matthew chapter 15 verses 26. Matthew. Nataka tuangalie the continents at the table. Daudi anazungumza kuhusu upako kama uko kwa menu iliyo katika meza. Amen. And he answered and said, ukianza kusoma hapo nyuma ilikuwa ni yule mwanamke Mkananayo, the Phoenician woman. Amen. The Bible says now here Jesus is answering and saying, it is not meet, it is not good to take the children's bread and cast it to dogs. Kwa mstari unaofuatia. And she said, true, O Lord, yet the dogs eat of the crumbs which fall from their master's table. Yaani kichakula kinacholiwa na wana mezani, makombo yakianguka chini, umbwa wanakula wanashiba. Bwana asifiwe. Ana meza iwepo na ina watu wengi na baadaye kusifagiliwe makombo. Kwa maana hii meza ni meza ya utele. Tunaelewa? Sasa wana wanapokula, makombo yakianguka ni uponyaji unaoweza ukaponya watu ambao hawamjui Mungu. That is in the menu. Tunaelewana? Kumaanisha hapa mezani ni mahali pa marekebisho, ni mahali pa ukarabati, ni mahali pa kuhuishwa, ni mahali pa kuponywa, ni mahali pa kupakwa, ni mahali pa mabadiliko mezani. Amen. And the main course that is at the table, when you go to the book of John chapter 6 verses 51, this is the main course. Anazungumza Yesu, anasema ya kwamba mimi ndiye chakula ama mkate unaoshuka kutoka mbinguni. Oh my God. Twende hapo John chapter 6 verses 51. Anasema I am the living bread, mkate ama chakula kinachoishi, which comes down from heaven. If any man eats of this bread, it's at the table, my friend, he shall live forever.
Hallelujah. Bwana asifiwe. And the bread that which I will give is my flesh, which I give for the life of. The main course is Jesus Christ himself, presenting himself in the menu as the bread of life. Amen. Na nasema ya kwamba atakayeula mkate huu ambao ni chakula kilicho mezani anaishi milele. Mwambie jirani, tutaishi milele. Tunaishi. Tunaishi. Mwambie jirani, tunaishi, tunaishi, tunaishi. Yaani hapa mauti imeshindwa kabisa kabisa. Tukiconcentrate na hapa mezani hakuna kifo, hakuna magonjwa hapa. Tunakula chakula ambacho madini yake ni ya kutupatia uzima na kutuhuisha, kuondoa manyonge, kuondoa uoga, kutupatia personality ya ujasiri kama simba, ili tunapotokezea mahali popote tumeshibishwa, tuna afya mzee, tunaweza kupigana makonde na kuwaangusha watu. Ayayayayayayaya. Bwana asifiwe. Nilikuwa ninaangalia ile vita ilikuwa juzi. I don't want to be tribalistic. Nazungumzia kuhusu chakula tafadhali. Bwana asifiwe. Alafu Phil aliongea. Unakumbuka ile ya Obinna? Wangapi waliangalia hiyo vita? Iliyokuwa imeandaliwa, ilikuwa inaitwaje? Vurugu, vurugu. Wangapi waliona vurugu? Mimi niliona. Vurugu. Ati kuna jamaa anaitwa Phil. Alikuwa akizungumza baada ya ushindi, anasema unajua mimi sikulangi muthokoi, mimi sikulangi mukimo, mimi nakulanga ugali yenye imechanganywa vitu. Kwa hivyo konde la ha. Sasa kama jamaa alikuwa anajisifia chakula cha hapa, hiki kilichoandaliwa mezani hapa ni tofauti na kile ambacho wana wa dunia hii wanakila, ni tofauti kile kinacholiwa na wachawi. Tukitokea pale tuna nguvu na mamlaka na uwezo wa kukanyaga nyoka na inge, uoga umeondolewa, tumefanyika kuwa wana wa wafalme ambao tunaweza kudhibiti na kutamalaki mpaka Bwana atakaporudi. Pigia Bwana Yesu makofi na vigelegele. The main course of the meal cannot leave you the same way you are. Amen. Na nakwambia kutoka mezani hapa ndipo mahali ambapo sasa macho yetu yanafunguka na tunaanza kuziona hema ya zetu. Tunaanza kuona maesteti yetu. Tunaanza kuona mahali petu pa kutamalaki. Tulitoroka nyumbani tukaja Nairobi maana tunaogopa kurogwa. Lakini tukitoka kwenye hii meza tunarudi nyumbani na tunajenga mamansion na tunakaa hapo, kwa maana tumeshinda vitu vyote. Kwa maana hii meza haiandaliwi popote. Yesu akawaambia wanafunzi wake in the last supper ya kwamba nendeni kwenye mji, mkipata pale mtampata jamaa anatoka na gudulia la maji. Mwambie ni wapi pale ambapo tutamwandalia Bwana wetu karamu. Na pale mahali ambapo Yesu aliandaa karamu hakikuwa chumba cha chini, kilikuwa chumba cha juu. Amen. Kwa maana yeye ni mkate unaoshuka kutoka mbinguni. Jameni. Na kama huko kuna karamu imeandaliwa kwa ajili yangu na kwa ajili yako, na yakumbuka maandiko yanasema that he that comes from above is above all. Hallelujah. Yaani wewe uko juu ya vitu. Ukitoka kwa hii meza, nakwambia maadui zako wako kwa shida. Ukitoka kwa hii meza, kusudi la Mungu halina lolote la kuweza kupinga kutokea. Ukitoka kwa hii meza, hata kama walisema hauwezi kuolewa, ni upumbavu wao, utaolewa. Ukitoka kwa hii meza, haleluya, nakwambia tunachanga magonjwa hapo. He gives beauty for ashes, the garment of praise instead of the spirit of heaviness. Tulikuja tunalia, tunaondoka tunacheka. Tulikuja tumebebana, tunajisikia tumeboeka, tuko wazito, tukitoka pale tumechangamuka, kwa maana chakula hiki kimetuhuisha, kimeleta ujasiri. Tukiongea hatuongei tu, tunanguruma kama simba. Haleluya! Find your place at the table. Hey, shida ya mwanadamu ilitoka kwa vyakula. Shetani alikuja akasemaje? Je, Bwana alisema usile hiki? Shida yetu ni kwamba tunakula vitu ambavyo tulipaswa tusiwe tunavila. Tunaelewa? Bwana asifiwe. Muulize jirani, unakula nini wewe? What do you consume? What do you feed on? Lakini kwa hii meza hii, ukila kwenye meza hii, Kwa maana hiki ni chakula cha kimaagano. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Sina wakati mrefu, ya mwisho nakwambia tu. Wakati ambapo Esther alifunga siku 3, ufunuo aliopatiwa ni kuandaa meza. Na hii meza akamwambia mfalme njoo. Mfalme akaja. Na Haman njoo. Haman akaja. So ni mahali pa judgment kwa hii meza. Walipokula mara ya kwanza akamwambia kesho pia njooni. Amen. Lakini alikuwa anajua kwa maana wamekula nilichoandaa, nina mamlaka juu yao. Bwana asifiwe. Mfalme anamuuliza unasema nini malkia wangu? Sema hata kama unataka nusu ya ufalme nitakupatia. Hapana, leo ninataka haki yangu. Eleza hoja yako ukapawe haki yako. Kuna mazungumzo yanayozungumzwa hapa mezani nakwambia. Na mazungumzo ambayo wakati mwingine yanaathiri mataifa yalifanywa na wafalme na wakuu katika meza wakila. Sasa na wewe Mungu anakuambia kwamba kuna meza kubwa kuliko iliyo State House. Kuna meza kubwa kuliko iliyo popote duniani. Tukae pale na tunapokula hiki chakula, anasema haya njooni tusemezane. Kumaanisha hapo niko na ruhusa ya kuuliza kama sijaelewa. Bwana, ulipokuwa unatoa mfano ule ulikuwa unasema nini? Anasema kwa wale nitawaambia kwa mifano, lakini kwa wewe ninakupatia the real deal, ufunuo. Kwa maana kwako wewe umepawa kuziweza kuzijua siri za ufalme wa mbinguni, na kwa maana unatembea na ufunuo, amen, ninakupatia ufunguo wewe ya kwamba sasa utakuwa na uwezo wa kufungua. Unajua ukiwa na ufunguo hakuna haja kugonga, hakuna haja si Bwana akupatie ufunguo unaohitaji wa kufungua chochote hapa, na ukikifungua kimefunguka hivyo. Hatutang'ang'ana kwenye milango tu kama tutakaa mezani. Mwambie jirani, wacha kukwepa meza ya Bwana, kaa mezani. My God, utashangaa na kitakachochipuka kwako. Oh God. Kitambo kuna katuni tulikuwa tunaziona za jamaa alikuwa anaitwa Popeye wa Superman. I'm telling you, you're going to turn. Kuna simba na ambaye umekuwa ukimtoroka, lakini ukilapa utageuka hivi utakumbuka kumbe haikuwa simba, ilikuwa ni kapaka. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Kuna nafasi yako mezani. Kwa mezani tunakula. I cannot be sick. Niko mezani nala. Nyosha mikono yako. Fungua kinywa chako. Mwambie Bwana nisaidie kulocate kiti changu mezani pako. Aya, Mephibosheth ambaye hauna miguu pia wewe una nafasi mezani. Una nafasi mezani. Na ukikaa mezani Ziba anakuwa mtumwa wako. Unapokaa mezani Ziba anakuwa mtumwa wako. Na utajiri wa babu yako Mephibosheth ambao alikuwa na ufaidi Ziba mpaka amezaa watoto 12 kama panya jameni. Huo utajiri utaanza kukufaa tena. Naomba Bwana fungua macho ya watoto wako waone kile ambacho unakifanya, kile ambacho unakisema. Naomba washa moto wa uvuvio hata kama ni kwa moyo wa mtu mmoja kati yetu. Angaza kwa watoto wako kwa maana unawapenda, wakaelewe kile unachokisema. Shetani hana mamlaka mezani. Adui hawezi kukuataka ukikaa mezani. Ameshindwa tangu zamani. Na alipomshinda Bwana akatupa ushindi wake, na sisi ni zaidi ya washindi. Hapa mezani twatoka na vinono. Hapa mezani twatoka na uponyaji. Hapa mezani twatoka na jinsia mpya. Hapa mezani twatoka na hali nyingine tofauti. Hapa mezani mwa Bwana hapa twapokea uponyaji kwa mezani. Umevipaka vichwa vyetu mafuta hapa mezani. Na kwa mafuta uliotupaka mezani, watu wako wanatembea katika vikombe vinavyofurika. Pala shufrada kaya.
Rena mando zovenande kusebrigalahala. Rana manantelia kusha vedakapria tekuri bisaya. Rana manande kozole koda bazaya. Roho Mtakatifu ananiambia nikwambie, kula kitu mezani leo. Pokea uponyaji kama ulikuwa umeufuata mezani. Pokea afya kama ulikuwa umeifuata mezani. Pokea ushindi kama ulikuwa umeufuata mezani. Pokea ukombozi uko mezani. Pokea jina jipya liko mezani. Pokea upako uko mezani mwa Bwana leo. Alabadaka. Rebadakatabasaya dabayada. Hii meza imeandaliwa kwa ajili yako. Oh God. Hii meza imeandaliwa kwa ajili yako. Kwa nini unajidharau na kujitenga kutoka mezani? Kuna vitu ambavyo Bwana anakulisha mezani wewe. Hautakaa umedhoofika. Hapa mezani kuna ukombozi. Hapa mezani kuna kuandikwa historia mpya. Wewe ni wa Bwana, unastahili mezani. Kipawa chako kitang'aa hapa mezani. Yule aliyekuwa anapingana na wito wako, Bwana anaenda kupambana na nguvu za giza na kukupatia ushindi mezani. Divai mpya ipokee mezani. Neema ipokee mezani. Hii meza mwingine anaita kiti cha rehema, ambapo tukijongelea tunapokea rehema na fadhili za kutusaidia wakati wetu wa uhitaji. Dada yangu, unahitaji nini? Mama, unataka nini? Mzee, unataka nini? Mbona vyote viko mezani? Asante Bwana, asante Bwana.